Okay, naitwa Dr. Shimo Peter, ni kaimu mkurugenzi katika kurugenzi ya uchunguzi wa bidhaa na mazingira katika mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, ambayo katika shughuli zetu zote za uchunguzi mkemia mkuu wa serikali kwa mujibu wa sheria namba 9 ya mwaka 2016 ni mamlaka ya rufaa nchini katika shughuli za uchunguzi wa sampuli na vielelezo mbalimbali. Majukumu yetu mengi yanahusisha, kwanza ni uchunguzi wa sampuli ambazo zinahusiana na makosa ya jinai, sampuli ambazo ni za vyakula, sampuli ambazo ni za mazingira, sampuli zinazohusiana na dawa za asili na dawa za kisasa, na sampuli ambazo zinahusiana na vinasaba vya binadamu, lakini sampuli zingine ambazo zinahusiana na toksikolojia. Na majukumu yetu, jukumu letu la pili ni kusimamia sheria. Sheria ya kwanza ambayo tuna sheria kuu tatu. Sheria ya kwanza ni sheria ya vinasaba vya binadamu ya mwaka 2009, na sheria nyingine sheria ya kudhibiti kemikali za viwandani na majumbani, sheria namba 3 ya mwaka 2003. Na sheria ya tatu ni sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ambayo ni ya mwaka 2016. Katika mjumuiko wake wote haya, mamlaka imepewa jukumu hili la kuhakikisha kwamba utekelezaji wa sheria hizi zote zinakuwa zinakidhi viwango au zinakidhi zinatekelezeka. Kwa mfano, sheria ya kwanza ambayo nimezungumzia, sheria ya vinasaba, ambako watu wote ambao wanahusika au wanataka kufanya shughuli zote za kutumia teknolojia ya vinasaba wanatakiwa wawe wamesajiliwa na mkemia mkuu wa serikali. Lakini pia upande wa pili, kwa wale ambao wanajihusisha na kemikali, sheria namba 3 ya mwaka 2003 inawahusu kwamba wanapaswa kuwa wamesajiliwa na mkemia mkuu wa serikali ambaye ndio msajili wake, waingizaji wa kemikali, wasafishaji, watumiaji na watunzaji kwa mujibu wa sheria wanatakiwa wawe wamesajiliwa na mkemia mkuu wa serikali. Na sheria ya tatu ambayo ni sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali inawataka watu wote ambao wana maabara lazima wawe wamesajiliwa na mkemia mkuu wa serikali. Lakini katika jukumu lake jingine, mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali ina kituo cha kuratibu matukio ya sumu, ambako watu wote au hospitali au watu ambao wanadhurika na madhara yoyote ya sumu, mamlaka ina kituo ambacho kina kanzidata ya sumu zote nchini, ambako imekuwa ikifanya shughuli za kuwasiliana au kushirikiana na watoa huduma wa afya ili kuweza kunusuru maisha ya watu ambao bado hawajafariki au watu ambao wamedhurika, ili matibabu sahihi yaweze kutolewa kwa kulingana na dawa sahihi ambazo zimemwathiri au ameathirika na sumu ambayo kwa wakati ule inahitaji msaada wa wataalamu mbalimbali. Kwa kuwa sisi tuna maabara, lakini hapo hapo tuna kazi data ya sumu ambazo zinapatikana nchini. Kimsingi teknolojia au sayansi ya vinasaba vya binadamu ni pana, na watu wengi tu wanajua kwamba sayansi ya vinasaba vya binadamu inahusika tu na kufahamu urithi wa watoto kwa wazazi wao, lakini majukumu mengine, kazi zingine ni pana zaidi, kwamba unapofahamu uhalisia au uhalisi wa watoto kwa wazazi, hii inakusaidia kwa matumizi mbalimbali ikiwemo mirathi, lakini pia vipimo au matokeo ya vinasaba vya binadamu inasaidia katika taasisi zingine ambazo zinaweza zikawa zinahitaji. Kwa mfano, teknolojia hii inatumika katika kupima vinasaba vya binadamu ili kuweza kufahamu kama kuna changamoto yote ya kiafya. Kwa mfano, watu ambao wanahitaji kupandikizwa figo lazima watumie sayansi hii au teknolojia hii ya vinasaba vya binadamu. Watu au watoto au binadamu yoyote ambaye ana changamoto ya, tuseme kwa Kiswahili, kwa Kiingereza wanaita sex ambiguity, yani mtu anazaliwa na jinsia mbili, ili kuweza kupata matibabu sahihi ni lazima apime vinasaba vya binadamu. Lakini pia tumeona teknolojia hii inasaidia kwa watu ambao si waaminifu. Kama mnafahamu, mbakaji lazima, ili kuweza sheria kuchukua mkondo wake, ni lazima apime vinasaba vya binadamu ili kuweza kujiridhisha na mtuhumiwa halisi ambaye amefanya tukio lile. Kingine, teknolojia hii inasaidia sana katika kuangalia, kufuatilia ukoo mzima. Kwa hiyo inaweza ikakupa picha kamili ya urithi au ya ukoo mzima unapotumia teknolojia hii. Lakini pia tumeona ambako mkemia mkuu wa serikali ameshiriki katika majanga mbalimbali makubwa, ambako imekuwa ikisaidia teknolojia hii ya kuweza kubainisha ili uweze kutoa stahiki kwa watu au watu waweze kuendelea taratibu zingine za mazishi au kuchukua miili ambayo imekuwa imeharibika katika majanga makubwa.
Kama mnakumbuka majanga ya ajali za gari, majanga ya meli kuanguka, kuzama majini, ndege kupata ajali na kuweza kutofahamu miili ile ambayo imeharibika vibaya haiwezi kutambulika na ndugu. Kwa hiyo teknolojia hii inasaidia sana katika kuweza kutambua au kubainisha miili halisi na ili ndugu aweze kuchukua na taratibu zingine ziweze kuendelea. Kwa wale ambao wanajihusisha na kemikali, sheria namba 3 ya mwaka 2003 inawahusu kwamba wanapaswa kuwa wamesajiliwa na mkemia mkuu wa serikali ambaye ndio msajili wake, waingizaji wa kemikali, wasafirishaji, watumiaji na watunzaji kwa mujibu wa sheria wanatakiwa wamesajiliwa na mkemia mkuu wa serikali. Na sheria ya tatu ambayo ni sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali inawataka watu wote ambao wana maabara lazima wawe wamesajiliwa na mkemia mkuu wa serikali. Lakini katika jukumu lake jingine, mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali ina kituo cha kuratibu matukio ya sumu ambako watu wote au hospitali au watu ambao wanadhurika na madhara yoyote ya sumu, mamlaka ina kituo ambacho kina kanzidata ya sumu zote nchini ambako imekuwa ikifanya shughuli za kuwasiliana au kushirikiana na watoa huduma wa afya ili kuweza kunusuru maisha ya watu ambao bado hawajafariki au watu ambao wamedhurika, ili matibabu sahihi yaweze kutolewa kwa kulingana na dawa sahihi ambazo zimemwathiri au ameathirika na sumu ambayo kwa wakati ule inahitaji msaada wa wataalamu mbalimbali. Kwa kuwa sisi tuna maabara, lakini hapo hapo tuna kazi data ya sumu ambazo zinapatikana nchini.
Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali inasimamia sheria tatu ambazo ni sheria ya Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali namba 8 ya mwaka 2016, sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani namba 3 ya mwaka 2003 na sheria ya usimamizi na udhibiti wa vinasaba vya binadamu namba 8 ya mwaka 2009. Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali kazi yake kubwa au majukumu yake makubwa ni uchunguzi wa sampuli na vielelezo mbalimbali zikiwemo sampuli za jinai, sampuli za mazingira, sampuli za ubora, sampuli vya vyakula, vyakula maana yake mazao ya aina mbalimbali, ikiwa ni samaki, ikiwa ni karoti, ikiwa ni vitunguu, hata na sampuli ya vyakula kama asali. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali inachunguza na kutoa vyeti vya uchunguzi, hasa zile ambayo inapelekwa nje ya nchi kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo wadau wengine mbalimbali wanakuwa wanapeleka hizo bidhaa nje ya nchi, na ili basi iweze kupokelewa lazima ipite katika mamlaka ambayo imesajiliwa, ina ithibati, na mamlaka yetu ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali ina ithibati ya ubora ISO standard, maana yake ni maabara ambayo iko accredited, na inapochunguza sampuli zozote na kutoa majibu, hiyo product au mazao yoyote ile yanapokelewa nje ya nchi kwa sababu ile cheti chetu inasaidia. Ni maabara ambayo kama nilivyosema ambayo imepata accreditation, na tunafanya pia PT test na maabara zingine duniani, na matokeo yetu yanakuwa sawa na maabara zingine duniani. Kwa wananchi wetu ambao wako vijijini tunawafikia kwa njia ya, tunatoa elimu, njia mojawapo ni kwa njia ya television tunatoa elimu, lakini pia kwa njia ya magazeti tunatoa elimu, lakini pia tunafanya semina mbalimbali ili kuwafikia hao wananchi ambao wako vijijini, ili pia waweze kujua kwamba chakula, kwa sababu tunajua tuna TBS na mkemia mkuu wa serikali. TBS wao wanafanya masuala ya viwango, lakini sisi mkemia mkuu wa serikali tunavyoingia kwenye uchunguzi wa vyakula inakuwa ni swala sasa ambayo labda kuna swala la jinai au kuna dispute ambayo haijaeleweka. Kwa hiyo lazima ipite kwa mkemia mkuu wa serikali ili ichunguzwe, kwa na kwamba inavyoenda mahakamani wataalamu ambao wamekuwa gazeti na serikali, wamesajiliwa na gazeti la serikali, waweze kutoa ushahidi mahakamani. Ndio maanake mara nyingine vyakula kama hivyo, kama mtu amewekewa sumu au anahisi mahindi yake au imewekwa sumu, lazima itakuja kwa mkemia mkuu wa serikali. Ndio mamlaka pekee nchini ambayo inapima vitu vya namna hiyo, inapobainiwa kwamba kunakuwa na labda na dispute fulani au kuna hofu kama chakula imewekwa sumu au watu wamekula chakula wamezurika, lazima hiyo sampuli ije mkemia mkuu wa serikali ili ichunguzwe na kuweza kupata majibu sahihi na wakati mwingine kutoa ushahidi mahakamani.